Kwa jina naitwa Shabani Mwanga, ni mwananchi wa wilaya Hai, lakini pia ni mdau wa maendeleo wilaya Hai. Kubwa ambalo limetukusanyisha leo ni kuhusu uzinduzi wa daraja letu hili ambalo kwa kweli tumelizindua leo baada ya kuanza ujenzi wake tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Daraja hili au eneo hili limekuwa ni korofi kama mnavyoona, ni eneo ambalo limeinuka ambapo mara nyingi wakati wa mvua wananchi wanapata adha kubwa sana ya kutoka upande wa pili kwenda upande mwingine. Lakini sio wananchi tu, hata waendesha pikipiki kwa maana ya bodaboda, lakini pia wanafunzi. Kwa hiyo wakati wa mvua kubwa mawasiliano yanakatika kutoka engo moja kwenda engo nyingine. Wananchi walikaa wakaona kwamba ipo haja ya kunishirikisha mimi kama mdau wa maendeleo, tukakaa nao tukaangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kusaidiana kuweza kujenga hilo daraja, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu leo limefika tamati na leo nimekabidhi daraja likiwa madhubuti kabisa kwa wananchi ambao wanaoishi eneo hili. Faida kubwa ambayo itakayopatikana kuanzia hivi sasa ni kwamba tayari wananchi wa eneo la Kibohehe hapa kata ya Rome kwamba wamepata sasa daraja ambalo ilikuwa ni kiu yao tangu nchi ipate uhuru. Hili daraja, hii eneo limekuwa ni korofi tangu nchi ipate uhuru, lakini tumeona sasa iwe ni mwisho wa adha hiyo. Sasa pia wananchi mfano wanaofanya biashara zao katika soko la Kwasadala kutoka Kibohehe kwenda Kwasadala watakuwa wanapita bila adha yoyote. Lakini pia wakulima, maeneo haya ni maeneo ya kilimo kama mnavyoona, wakulima hawatakosa hiyo adha. Sasa hivi watakuwa wanaenda shambani kwa wakati. Lakini pia watoto wetu wanaoenda mashuleni watakwenda kwa bila wasiwasi wote, kwa sababu daraja lipo sasa hivi. Kwa hiyo sisi kubwa ndio hilo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kubwa zaidi daraja hili limesimamiwa na wananchi wenyewe, lakini chini ya injinia wa wilaya. Injinia wa wilaya yeye amekuja kulikagua daraja hili na kugundua kwamba limejengwa kwenye viwango madhubuti na viwango vya kisasa kabisa, na hivyo kulithibitisha kwamba linaweza likatumika bila wasiwasi wote. Kubwa ndo hilo, lakini zaidi ni kuwataka wananchi wa kitongoji cha Kibohehe waendelee na ushirikiano wao kama walivyoonyesha katika ujenzi wa daraja hili. Lakini kubwa ni kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoifanya. Tumeona anafanya makubwa. Rais anajenga barabara sasa hivi tumeona barabara zinajengwa, hospitali, zahanati, vituo vya afya, shule, madaraja makubwa, vivuko, vyote hivi anavifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya madogo ambayo yapo kwenye level ya kitongoji, sisi wadau wa maendeleo na wananchi tutashirikiana kama tulivyoshirikiana hapa. Hilo ndilo ambalo tunaweza tukasema. Kubwa zaidi pia ni kuwashukuru waandishi wa habari kwa namna moja au nyingine ambao walipiga kelele na wakazungumza kuhusu eneo hili lilivyokuwa korofi dhidi ya wananchi wa eneo hili. Waandishi wa habari wamekuwa wakitumia kalamu yao kuhabarisha umma juu ya kinachoendelea, ima kiwe ni chanya au hasi, na wale ambao wanawiwa kuona jambo hili ni la kufanyia kazi linafanyiwa kama tulivyolifanyia daraja hili kazi.
Majina naitwa Ikaeli Lema, ni mkazi wa kijiji cha Modio, kitongoji cha Kibohehe. Daraja hili tulikuwa tunapata adha sana wananchi kupita hapa, wanafunzi tulishapata maafa ya wanafunzi kuzuiliwa na maji, lakini kwa bahati nzuri tumempata mdau wa maendeleo ndugu Shabani Mwanga, ametusaidia daraja hili kwa muda mfupi. Daraja hili tulivyomuomba ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 12 mwaka jana 2024, na ilipofika tarehe 8 Januari 2025 daraja likawa limekamilika, kwa sababu alitupa mchango mkubwa, alitusapoti sana na wananchi wakajitolea, tukaupokea mchango ule kama mdau wa maendeleo kwa manufaa na faida ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tunamshukuru sana Bwana Shabani Mwanga kwa kutuwezesha kutuwekea daraja hili hapa. Sasa hivi kwa kweli tunafurahi sana na tutakuwa tunavuka bila shida yoyote kipindi hiki. Hili linatumika na wananchi wa vijiji vitatu. Kuna kwanza sisi wa Modio, pili kuna Isawerwa, tatu kuna Kimira. Kwa hiyo ni vijiji vitatu vinatumia daraja hili kwa ajili ya kwenda soko la Kwasadala, kuuza mazao, kununua, na pia tena ni vijiji vinne kwa sababu kuna Mbwera pia, Masama Mbwera, kwa sababu ya wakulima wanapovuna mahindi yao Huwa wanalitumia daraja hili kwa ajili ya kilimo pia. Kwa hiyo ni daraja ambalo lina upana mkubwa sana kwa wananchi, na kwa kweli adha hii itakuwa imeondoka si kwa kitongoji cha Kibohehe tu, pamoja na vijiji jirani. Kwa hiyo
Naitwa Mamu Daudi Lolo, ni mkazi wa kitongoji cha Kibohehe, kijiji cha Mudio, kata ya Romu, wilaya ya Hai. Ni kweli kulikuwa na changamoto kubwa sana.
Risala hii fupi iliyoandaliwa na wananchi wa kitongoji cha Kibohehe leo tarehe 1 mwezi wa pili 2025. Naomba kuileta kwenu. Risala ya ujenzi wa daraja la kitongoji cha Kibohehe kuanzia tarehe 6 mwezi wa 10 2024 hadi tarehe 12 mwezi wa 12 2024. Ndugu mgeni rasmi, tunachukua nafasi hii kukukaribisha tena ndani ya kitongoji cha Kibohehe kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Moja, ndugu mgeni rasmi, tunachukua nafasi hii sisi wananchi wa Kibohehe kushukuru kwa kuhamasisha kazi ya ujenzi wa daraja letu ambalo lilikuwa linahatarisha usalama wa wananchi wakati wa masika kwa kutopitika, hasa wanafunzi wakienda shuleni na kurudi. Pili, wewe umekuwa chachu wa maendeleo ya kitongoji na kijiji kwa kusaidia ujenzi wa hili daraja unalolizindua leo. Ujenzi wa daraja A. Tulianza kazi ya ujenzi wa daraja bila kuwa na mwenyekiti, lakini aliyetarajia kuwa mwenyekiti wa kitongoji alishiriki nasi tangu mwanzo hadi mwisho kazi kukamilika. B. Kazi imekamilika, lakini kwa kuwa hatukuandaa makisio rasmi ya ujenzi wa daraja hadi kukamilika, tumetumia kiasi cha shilingi 4,145,000, ndani yake kukiwa na deni la shilingi 564,000. Jinsi zilivyotumika shilingi 4,145,000. Moja, wananchi walitumia 1,091,000, nguvu kazi 1,090,000, muhisani 194,000, jumla 400,000, 4,145,000. B. Mchanganuo na matumizi ya ujenzi wa daraja 2024. Tarehe, kazi, tumizi, gharama. Tarehe 6 mwezi wa 10 2024, kuchimba mtaro, tumizi soda shilingi 6,000. Tarehe 20 mwezi wa 10 kuwalipa vibarua wawili shilingi 20,000. Tarehe 21 mwezi wa 10 2024 kuchimba soda shilingi 12,000. Tarehe 22 mwezi wa 10 kuwalipa vibarua kuchimba wawili shilingi 20,000. Tarehe 24 mwezi wa 10 soda shilingi 13,000. Tarehe 28 mwezi wa 10 kulipa maji na soda shilingi 15,000. Tarehe 7 mwezi wa 11 2024 malipo ya fundi shilingi 40,000. Tarehe 18 mwezi wa 11 2024 malipo ya fundi na soda shilingi 30,000. Tarehe 19 mwezi wa 11 2024 mawe trip moja shilingi 130,000. Tarehe 20 mwezi wa 11 misumari soda shilingi 10,000. Tarehe 20 mwezi wa 11 mawe trip 2 260,000. Tarehe 20 mwezi wa 11 malipo ya fundi shilingi 90,000. Tarehe 20 mwezi wa 11 sementi na bandi waya 4 shilingi 82,000. Tarehe 20 mwezi wa 11 kukodisha mbao na kusafirisha mbao 10 shilingi 20,000. Tarehe 20 mwezi wa 11 malipo ya maji shilingi 25,000. Tarehe 12 mwezi wa 11 mawe trip moja 130,000. Tarehe 12 mwezi wa 11 2024 sementi 10 na soda 188,000. Matumizi 1,191,000, nguvu kazi 1,090,000, muhisani 1,100,964,000, jumla 4,145,000. Baada ya ujenzi B. Baada ya ujenzi wa daraja kukamilika, lipo deni la shilingi 564,000. Wanaodai ni Abdi Kimaro mawe trip moja 130,000, Alifu I Kimaro mawe trip moja 130,000, Abasi H Mwasha shilingi 65,000, Adam J Mwanga 65,000, Hussein D Lolo 59,000, Fundi Alifa Tarimu 50,000. Ombi. Baki mchanga mwekundu tunaomba tuutumie kwa kutengeneza mafungio ya mifereji ya kunyeshea mashamba yetu. Mwisho, Pamoja na changamoto zilizopo katika kazi hii, bado tunahitaji ushiriki wako katika maendeleo ya kitongoji, kwani bado tunalo hitajio la maji ya umwagiliaji mazao mashambani. Tunaambatanisha na orodha ya mapato na matumizi. Mwisho wa risala. Tunashukuru sana.